Tokyingei county nebo Uasin Gishu ole koik arogenet en kokwetab Kuinet, county nebo Uasin Gishu, yekangong'ete meng'ikab komasatak kwong'utik chekokimuch choton kebut en kembout nekoikyin betutab rani kotab sautik nebo dinitab Islamic noton ko mosque biik chetomo kenai akoi nguni akosuldaen chorset noton nebo malikab oliet nebo silingisiek 150,000. Kaioror kandoindet noton nebo dinit en komasatak Masjid Ulda Ismail Abdi Mohamed kole wendi koeku niton birutiet neo en kosubik chetam kosoe anan tam kosoe en kootok en nekakibet tuguk chebo komonut kot missing. Akot kounoton kokakosir logoiyot en ketesietab police kotinygei ak yautiet noton ole kakon kurset koityi mwatut nebo ripsetab kalyet koker kole kakimit tetutikab kalyet en komasatak.
La alfajiri kuamka kuja kushika udhu, maajabu tap hakuna, zishaibiwa. Kwenda kutaka kupiga adhan, amplifier nayo imeenda, na baadhi ya vitu amplifier, speaker zote zimeenda. Ya kusafishia hizo makapeti zetu ikabomolewa nayo ikachukuliwa. Hii imenihuzunisha sana.
Mungu aonekanie na afanyie sisi huyo mtu mwenye alikosea sisi pia aonekane pale yeye naenda kufanyia hiyo maneno yake mbaya.
Poleni sana. Hii kanisa msikiti ni yetu wote. Kwa maana hao wakiomba tunasikia na musa, na mukia, na musianga sisi asubuhi tunasikianga kila kitu. Poleni sana, pole kabisa. Tuko na huzuni, si nyinyi peke yenu. Hata sisi tunasikia uchungu sana.
Ikiwa nyumba ya Mungu inaibiwa na nyumba zetu itakuwa zina usalama aina gani? Ombi letu ni kwa maofisa ya polisi wa Kenya mzima waangalie nyumba za maabadi zimeanza kuingiliwa na shetani, na shetani hawa ni wezi. Kwa hivyo tunaomba serikali wachukue juhudi. Sisi kama Waislamu, unaona hapa kumeibiwa zitu karibu 150,000 ambazo zimetutia hasara. Leo kama Huda Foundation tunahangaika tutapata wapi?